Jambo Western Mulembe, muri mwoyo, muri balamu, musangalile. Mwami Yesu yitsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, basi watu wa Shiveye, nyinyi mnajua leo tumefika hapa na hatujakuja hapa matembezi, tumechuja hapa kazi yenu, si ndio? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya lazima tupange maendeleo ya Western Kenya, si ndio? Na sababu hiyo ndio leo tumefika hapa. Mnatuona viongozi wengi tumefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nimekuwa hapa tangu Thursday na niko hapa mpaka kesho kwa sababu Western ni muhimu, na hii Western ilichelewa kidogo kwa mambo ya maendeleo. Kuja hapa niliwaambia tutajenga ile barabara kutoka Kisambai kwenda mpaka Shamakhokho. Sio barabara tumetengeneza? Na niliwaahidi ya kwamba tukifikisha pale Shamakhokho lazima hii barabara iende Kaimosi, si ndio? Itoke Kaimosi ikuje Muhudu hapo, itoke Muhudu ikuje mpaka, ikuje hapa Shiveye, iende mpaka Museno, si ndio? Na leo mimi nimekujia hiyo barabara kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Niliongea na viongozi wa hapa, Mheshimiwa Gimose, Mheshimiwa Shinali, na tukakubaliana hii barabara tutatengeneza kuunganisha watu wa Vihiga na watu wa Kakamega. Tumeelewana? Kwa hivyo serikali ya Kenya tumewawekea pesa 1.5 kutengeneza hii barabara. Contractor ndio huyu amefika. Mimi amri yangu kwa huyu contractor ni aanze barabara pande zote mbili, si ndio? Ndio wa upande hii wasingojee ya upande ile. So tuunganishe hii barabara mara moja. Tunaelewana jameni? Mimi nataka nirudi hapa 2027 nikuje nifungue hii barabara wananchi wao wanatumia. Tumekubaliana Kakamega? Tumekubaliana? Na barabara ambayo tunatengeneza sio hii peke yake. Sawa sawa. Pia mnajua tulikuja tukaanzisha barabara ile ya kutoka Mago kule, si ndio? Hiyo barabara inaenda mpaka Wangulu, inaenda mpaka Mululu kwa Musalia huko, inaenda Lukusi, inaenda Vokoli, si ndio? Hiyo barabara inaendelea saa hizi, na mimi nimeamurisha contractor hiyo barabara amalize kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu nikuje nifungue hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Vile vile nimesema ile barabara ya kutoka Malinya kwenda Eregi alafu iende Chavakali, hiyo barabara pia nimepata pesa yake, tunatengeneza, tunaweka lami. Ala, ama mnatakaje watu wa Western? Si namna hiyo? Na vile vile jana nilianzisha ile barabara ya kutoka kule airstrip kuja Shinyalu kwenda Rondo kwenda mpaka kule Chepsonoi, kwa sababu tunataka kufungua sehemu hii yote ikae sawa sawa. Watu wa Western tunaelewana? Barabara ambayo tumekubaliana na watu wa Vihiga na barabara tumekubaliana na watu wa Kakamega, si ndio? Ni kwamba wakati tunajenga barabara Kenya, tunajenga za hapa nyumbani, sawa sawa. Hii barabara vile vile itawasaidia kwa sababu nyinyi mumekuwa mkiruka kwa ndege. Ile airport yetu ya Kakamega ilikuwa imeharibika. Sasa nimeweka pesa milioni 400 kutengeneza hiyo airport, ndio ndege ile kubwa ikuje hapo. Muache kwenda kutafuta ndege Eldoret ama Kisumu, muwe na ndege yenu hapa. Nyinyi mnanielewa? Tumeelewana watu wa Shiveye? Hapa ni Vihiga ama Kakamega? Hapa ni Kakamega County, lakini wameungana na Vihiga.
Ni kaunti moja. Si mimi naona gavana hapa, nimeona gavana hapa Fernandes. Nimeona tena hapa gavana Mheshimiwa Ottichilo. Kumaanisha sisi wote ni timu moja. Ni hivyo. Watu wa Kakamega, mimi nataka mnisikize kwa makini. Mbali na barabara, mbali na hiyo airport nimesema natengeneza, pia tunaunganisha stima kwa watu wa Kakamega walichelewa sana. Bado kuna sehemu nyingi hazina stima hapa Kakamega. Si mnajua hivyo? Na leo nimekuwa na waziri wangu wa mambo ya kawi ama stima, na nimemueleza hii Kakamega ilichelewa. Sasa tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion kuunganisha wananchi 34,000. Nyinyi wananchi mnanielewa? Tumesema hivi, tunataka kuunganisha wananchi manyumba yao 34,000 mpya, tuwaunganishie stima. Naelewana? Si bado kuna wananchi wengi hawajapata stima? Ndio tumesema awamu hii tunataka kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi, tuhakikisha kwamba kuna mwangaza ya kutosha, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si shetani anapenda mahali iko giza? Kwa hivyo tuweke mwangaza, tuweke stima, tuongeze mwangaza, ndio giza iondoke na shetani awache kutusumbua. Ama mnasemaje jameni? Riswa. Haya, vile vile, sijui tunaelewana. Vile vile maneno ya hii Kakamega, nimekubaliana na gavana wenu ya kwamba ile hospitali ilianzishwa na ndugu yetu Oparanya ikasukumwa na huyu Fernandes. Sasa nimemwambia Fernandes aniwachie, nitatengeneza hiyo hospitali ya level 6 nimalize na tuweke equipment. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Tubadilishe Kakamega kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hapa hapa Ikolomani tunajenga kiwanda kikubwa ya refinery ya gold hapa Ikolomani. Nyinyi mko na hiyo habari? Tumeweka hapa bilioni 1.5. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Ikolomani, wananchi wa Kakamega, ya kwamba tumetafuta waegezaji wengi watakaotusaidia kuja kuweka investment, tutoe gold, tutoe zile madini mengine, tuuze tupate pesa. Mimi nawauliza viongozi wote, wakati tunatafuta wawekezaji, isiwe ni nyinyi mnawapangia maandamano na kuwafukuza, kwa sababu mkiwafukuza wawekezaji, hii gold tuko naye hapa haiwezi kutufaidi. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi nauliza sisi wananchi tushirikiane. Ile kazi tutafanya kama serikali ni kwamba ile investment yote inafanyika hapa, wale investors wote wanakuja hapa, lazima tuhakikishe ya kwamba haki ya wananchi wa hapa inapatikana. Tutahakikisha ya kwamba ile mambo ambayo inatakikana kwa investors kufanya kwa wananchi wanafanya, ndio tuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya investors na wananchi ama wenyeji, ndio tuweze kukuza Kakamega na kuweze kukuza Western Kenya. Watu wa Ikolomani tumekubaliana, Kakamega tumekubaliana, watu wa Vihiga mlio hapa tumekubaliana. Mnasema tuungane, ndio sababu mnaona leo katika jukwaa hii tunasimama tukiwa pamoja. Na mimi nataka niwaambie wananchi, wananchi mko Shiveye, mko? Nataka mnisikize kwa makini. Tumeamua kama serikali ya kwamba hatutaki mwananchi tena auze mali yake, auze shamba yake, ati anaenda kulipa malipo ya hospitali. Malipo ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu tunakuuliza wewe mwananchi, kila mwananchi ujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA unaweza kwenda hospitali yeyote, hospitali ya private, hospitali ya mission, hospitali ya serikali, utibiwe. Ile mambo ya ukienda kwa hospitali ile ya outpatient, unaenda pale unatoa usajili wako wa SHA. Pale utatibiwa, utapatiwa madawa, utadungwa sindano kama ni sindano, na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanielewa jameni? Na mimi nashukuru wananchi wa Kakamega mmejisajili. Wananchi 876,000 wa Kakamega wamejiandikisha, pongezi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Shiveye hapa, mumejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani? Mmejiandikisha? Hebu ni wala wamejiandikisha nione kwa mkono. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangoja nani? Unangoja Yesu arudi? Mimi nataka kila mwananchi ujiandikishe. Unajua ukijiandikisha ndio tutajua madawa kiasi gani tunataka, wa hospitali madaktari kiasi gani tunataka, equipment ambayo mtatumika kwa hospitali kuwatibu inahitajika kiasi gani. We need data so that we can plan effectively how to administer health to the citizens of the Republic of Kenya. That is why we are asking every citizen to register themselves so that we can operate our health facilities on the basis of accurate data. We can plan how much health commodities and medicines, how much equipment we need, and the human capital, including health professionals that we need to be able to administer health to all the citizens of the Republic of Kenya. Mutajiandikisha jameni? Mnasema mtajiandikisha? Mwisho, nyinyi mnajua ya kwamba tumekubali kama wananchi wa Kenya. Si mnaona hapa tumesimama pamoja? Si pale nyuma tulikuwa na mirengo? Si kulikuwa na watu wa Azimio na watu wa Kenya Kwanza? Lakini niliketi chini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, muungwana kiongozi ambaye alikubali, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, huyo mzee wa heshima. Tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote, tuwe timu moja ya taifa la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni Wakenya. Hakuna mtu tunaweza kumuuliza swali, Mungu, mbona kabila hii ama ile? Sisi wote bila ya kujali mipaka ya dini ama kabila ama sehemu, sisi wote ni ndugu moja. Na ndio mimi nawauliza watu wa Shiveye, watu wa Ikolomani, watu wa Kakamega, tafadhali mkubali tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje jameni? Mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo watu wa hapa Kakamega, mnasema tuendelee na kazi hii ya kujenga barabara na ya kuunganisha stima, tujenge airport, tujenge hospitali, tujenge stadium, tuungane. Mnasema ati Kakamega, mnasema na Ikolomani, mnasema na Shiveye, mnasema hapo kwa tutam. Basi nyinyi ni watu wazuri sana. Wacha nimuite hapa sasa ndugu zangu hawa waseme, alafu ndio tutembee, si ndio? Wacha niite Fernandes Barasa, gavana wetu wa hapa Kakamega, atusalimie.
Haya haya, Ikolomani